Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Moja ya ishu ambazo zimeendelea kuzua gumzo katika kipindi hiki kifupi zaidi, naweza nikasema ni ishu ambayo inaendelea kuonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile watu ambao wanaweza wakawa wanaendelea kuisongesha hili gurudumu, naweza nikasema hapa Uncle Shamte, lakini pia vile vile wazazi wa Diamond Platnumz, huku Mama Dangote akiwa ni mmojawapo. Sasa moja ya ishu kubwa ni kwamba lile jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu zaidi kwamba je, Diamond Platnumz anakwenda kupata mke, na wao walizungumza hivyo. Sasa hatujaweza kujua kwamba mke ambaye anakwenda kuolewa na Platnumz ni mwanamke gani huyo au anaitwa nani. Sasa Matukio Online TV tumekuwa tukipiga kambi sana ili kuweza kujua na kuweza kuwaletea mashabiki wote na watu wake wa nguvu kabisa waweze kujua ishu ambayo inaendelea hapa ni ishu gani. Kitu ambacho kimekuja kugundulika ni kwamba Diamond Platnumz na bibie Zari wana mahusiano, kwa sababu kila wakati wamekuwa wakiendelea kufanya vitu ambavyo kiukweli vimekuwa kidogo vinaleta gumzo, na moja kwa moja naweza nikasema ukaribu wao umekuwa ukileta changamoto kubwa na watu wakishindwa kutambua kwamba ni nani au nini kinaendelea baina yao. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Na sisi tutaendelea kukuhudumia na kwa kukupa zile taarifa zote hata ambazo zipo chini ya carpet, basi utaweza kuzipata. Sasa ile ishu kubwa, kwa sababu Zari alipoweza kuja nchini Tanzania wengi waliweza kuuliza maswali, na Uncle Shamte akiwa ni moja ya watu ambao wa karibu zaidi wa hii familia, yeye akiwa ni kama baba mlezi na wote tunatambua hilo, basi mambo yalikuwa yakiulizwa. Je, ina maana kwamba Zari sasa yupo hapa kwa kina Platnumz? Je, ina maana kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kwa maana ya Simba kuweza kupasha kipolo? Hilo lilikuwa ni swali ambalo kiukweli liliweza kuwachanganya watu wengi na kila mmoja alikuwa akiuliza kwa namna yake. Sasa ilikuja kugundulika pale Uncle Shamte ambapo alisema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudi ya kuweza kuwakutanisha wawili hao, lakini sasa licha ya kwamba mambo kama hayo kuweza kutokea, Uncle Shamte kuweza kuzungumza hivyo na mambo mengine kama hayo, bado ukweli uliendelewa kufichwa. Hapa sasa Uncle Shamte ameweza kutoa siri na Mama Dangote pia ameamua kuweka bayana kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na kijana wake, ingawa mwanzoni walikuwa wakileta ugumu kidogo. Sasa Uncle Shamte anakwambia lile jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa la watoto wa nchini Afrika ya Kusini, wajukuu kama wajukuu, hapa kuweza kukabidhiwa baadhi ya mali kwamba wao wawe moja wa miliki, na hili likiwa linafanywa kabisa kwa weredi wa hali ya juu, huku Zari akiwa ndiye mwanamke ambaye inaonekana anapigiwa chapuo kubwa zaidi kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. Basi hapa unaweza ukagundua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Wengi walikuwa wakiuliza ukaribu wa Mama Dangote na Zari, lakini kiupande mwingine unaweza ukasema walikuwa tu wakileta doubt ambazo hazikuwa na maana yoyote, kwa sababu Mama Dangote na Zari ni mtu na manake mtu na mzazi wake, kwa sababu kama Zari tayari alikuwa na mahusiano na kijana wa Mama Dangote, basi moja kwa moja jambo hilo linakuwa lina ukubwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa hapa wengi walikuwa wakiuliza, je, kama Diamond Platnumz atashindwa kumwoa Zari na ukaribu walionao Mama Dangote na Zari unakuwaje? Na ilisemekana kabisa kwamba Zari kuna baadhi ya vitu kwa maana ya gifts alikuwa akimtumia Mama Dangote mara kadhaa, na hivyo basi Mama Dangote alikuwa akireceive na kuendelea kufanya mambo yake kama vile ambavyo ilikuwa ikielezwa. Sasa hapa Uncle Shamte leo hii ameweza kupost kitu ambacho kiukweli kimekuja kuleta gumzo kubwa zaidi, na wengi wamekuja kusema ina maana kwamba hawa watu kweli wamerudiana, lakini kwa nini wanakuwa wanaficha vitu mashabiki wao wanashindwa kujua? Mimi kiupande wangu naweza nikasema hapa huenda kuna vitu ambavyo wameamua Kuweka ili watu wasijue, kwa sababu mara kadhaa mahusiano ya mastaa yamekuwa yakivunjika kwa sababu ya mashabiki, lakini pia vile vile wapo mashabiki ambao wanayo nia nzuri na mastaa wao, lakini pia vile vile kuna watu ambao hawana nia nzuri kabisa na huchagiza mahusiano ya masuperstar kuweza kuvunjika. Kiupande wangu naweza nikasema jambo ambalo alilifanya Babu Tale pale ambapo alitoka nchini Afrika ya Kusini na kuweza kuto kusema ukweli kwamba kwa nini ameshindwa kuweza kuweka bayana yale ambayo alikuwa ameyafata huko, kwa maana alikwenda kusuruhisha jambo la kijana wake Diamond Platnumz pamoja na Zari, lakini mwisho wa siku hakutuambia nini hasa kilicho au walichoweza kufikia. Hiyo yote ni kutokana na misingi na mikakati ambayo walikuwa tayari wamekwisha wekeana, walikuwa wamekwisha wekeana Babu Tale pamoja na Zari kwamba kwa sasa jambo hilo lilikuwa likishindikana kidogo, na hivyo basi mambo yalikuja kuwekwa sawa kwamba kila kitu kisiweze kuzungumzwa ili kuweza kulinda mahusiano ya kijana wake. Mimi naweza nikasema mambo kama hayo yanakuwa na muda wake. Sasa hapa inaonekana muda wake umekwisha fika na watu wote wanasubiri tu kuona jambo hilo linakamilika muda gani. Na pia vile vile Babu Tale aliwahi kumtakia au kumzungumzia maneno baadhi ambayo maneno hayo yalikuwa yamekwenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, akisema kwamba kwa nini wewe unashindwa kuoa, ni jambo ambalo tumekuwa tukigombana mara kadhaa, sasa umekuwa ukituaibisha na kutuletea fedheha kila wakati. Sisi tunachohitaji kitu kikubwa ni kuweza wewe kuona unaoa. Na pia vile vile Mkubwa Fella aliwahi kuhojiwa na kusema katika kazi zote ambazo amekuwa akizifanya na Diamond Platnumz hakuna changamoto ambayo anakutana nayo zaidi ya ile ambayo wamekuwa wakimhusia aweze kuoa, lakini yeye anashindwa kufanya hivyo. Jambo hilo ilionekana kabisa kwamba wanamkwaza sana, na mwisho wa siku labda Diamond Platnumz akaonekana kwamba huenda akajirekebisha na mambo kama hayo yakaweza kubadilika. Sasa hapa walikuwa wamesema kwamba kabla ya mwaka kuisha, mwaka 2020, Diamond Platnumz angeweza kuenda kuoa kwa maana ya kulipa mahali. Sasa jambo hilo liliweza kuwekwa siri tena. Sasa sijajua nini hasa kilichoweza kufanya au kusababisha Diamond Platnumz mpaka wakati huu asiwe tayari kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini wengi tukisema kwamba labda Diamond Platnumz alikuwa anayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kukamilisha dili lake hilo, kwa sababu kuna crew nzima ambayo ilikuwa ikimuhusisha huko nyuma na yeye alikuwa anapaswa kuizingatia vizuri ili aweze kuona ni kwa namna moja ama nyingine wale watu wote ambao wapo nyuma yake wanakuwa wanafurahi au kuelewa nini hasa anakifanya. Sasa imekuja kuonekana kwamba Zari ndiye mwanamke ambaye anakwenda kuolewa na Diamond Platnumz na hilo halipingiki, na Mama Dangote amethibitisha, lakini pia vile vile Uncle Shamte kama baba mlezi na yeye ameweza kuzungumzia jambo hilo. Mimi nasema mashabiki wana kiu kubwa ya kutaka kujua jambo hilo. Kitu ambacho wanapaswa kufanya ni kuwa wavumilivu ili muda ukifika waweze kuona ndoa ambayo inafungwa. Na Diamond Platnumz alikwisha tuhusia na kusema ndoa yake itavunja rekodi na itakuwa ni zaidi ya kufuru. Sasa hapa mashabiki wanataka kujua na wana kiu ya kutaka kuona Simba anaoa, kwa sababu Simba ni moja ya watu ambao wanafanya poa zaidi katika game ya muziki. Nini maoni yako? Unayo nafasi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini pia vile vile kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.